Nina kichwa kinachosema unabebesha nini kizazi chako? Unabebesha nini kizazi chako? Chunga sana hilo, kwa sababu hata wewe hapo ulipo ulishabebeshwa mzigo. Unajua kwa nini Afrika ni maskini? Afrika mojawapo ya sababu kuwa maskini ni fikra. Yaani sio mali, mali tunazo. Yaani ukienda mataifa wenzetu, naomba Mungu akusaidie utoketoke. Usiishie Gangilonga na bondeni. Kubwa ni kwamba Waafrika tunadhana walio wengi, sio wote. Acha nile leo, nipeni vyangu nile kabisa. Yaani hatufikiri ya nini? Anasema watakao kuja watajijua. Kwa hiyo babu yako alikuwa maskini, akamrithisha umaskini baba yako. Kwa hiyo mzee wako akastruggle sana kupambana na maisha. Mwisho ikabidi sasa, wakati anakaribia karibia kukaa sawa sawa, anakabiliwa na kusomesha watoto ambao ndio wewe. Kwa hiyo hakupambana tena kujiwekeza, ikabidi apambane kutafuta ada mpaka anakaa sawa, amezeeka. Kwa hiyo anakuachia mzigo nao unaendelea nao. Nilikutana na mzungu mmoja amekuja kufanya research, ni Mjerumani, anafanya utafiti huku kwetu. Wakati huo alikuwa anafanya utafiti wa masters yake. Alikuwa ananiambia kwamba yeye wakati huo pesa anayotumia kuzunguka kwa ajili ya utafiti wake ni pesa, ni salio lililoachwa na babu. Yeye la baba yake hajagusa na la kwake bado hajagusa. Njoo Bongo hapa kwetu uone. Mzee hajaondoka, watu wanakatana mapanga kwa ajili ya ardhi. Unaibebesha nini familia yako? Sasa kuna mafungu kadhaa natamani niyasome kwa spidi kidogo ili tuweze kuyaelewa. Fungua kitabu cha Torati sura ya 11. Utakubali spidi yangu, twende pamoja. Torati sura ya ngapi nimesema? Sura ya 11. Sasa niende kwa hii spidi yangu pap, alafu tutaona. Haya, fungu la 26. Angalieni nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka na nini? Unaona nguvu ya kuchagua. Mungu amekuwekea tayari, iko mbele yako, baraka na laana. Fungu la 27. Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. 28. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua. Hebu stop kidogo hapo, nataka tupate picha. Hey, rudia fungu la 28, twende sambamba. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu. Nami niwaulizeni, kuto kusikiliza maagizo ya Bwana Mungu ni kufanya nini? Swali. Tulikubaliana kwamba hatuhubiri hapa, tunafundisha. Kwa hiyo usije ukakazania kwamba lazima upate. Kukosea ni sehemu ya maisha. Kwa mujibu wa hili fungu, kutosikiza maagizo ya Bwana Mungu ni kufanya nini? Jibu liko kwenye fungu hapo hapo. Naongea na watu una binadamu. Kuna mtu mmoja anajaribu jaribu. Iko hapo fungu hilo hilo hapo. Ehe, turudi tena. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu. Kutokutii, mmoja amesema ndio, mwingine amesemaje? Mkikengeuka. Ehe, mwingine? Hiyo ndio jibu sahihi. Sasa tuirudie sasa. Kukengeuka hasa manake ni nini? Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo. Hajasema kwa kuiba, kwa kuandama miungu mingine msio. Mgogoro mkubwa ni ibada. Na tukisema kwamba miungu mingine, watu wanafikiri mpaka utengeneze sanamu. Tutaona huko tunavyoendelea, tuone jinsi miungu inavyokuwa ya aina nyingi ndani ya kanisa la Mungu ambavyo watu hawajui. Moja ya mungu mmojawapo anaitwa tumbo. Anasema wengine mungu wao ni tumbo. Kuna mungu mwingine ambaye anaitwa fedha. Wengine wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Fedha sio mbaya, ila ikichukua nafasi ya Mungu ndio inakuwa mbaya. Wengine ni ajira.
Yaani ikifikia tu unaambiwa chagua kati ya ibada na ajira. Ukichagua ajira, ajira amekuwa Mungu wako. Umekengeuka wewe. Utakapoambiwa chagua kati ya mke au mume na Mungu, ukachagua mume au mke, huyo amekuwa Mungu wako. Unaona jinsi inavyokwenda sasa. Sasa sikiliza maneno haya. Fungu la 29. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uiendayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima Ebali. Sisi kule katika milima ya Upare, sijajua na huku kwenu kwamba inayo ipo, kule kwenye milima ya Upare huwa vijana hawapewi uchawi. Mtu mmoja mpaka ameshtuka pa. Yaani ukimpa kijana uchawi atasumbua. Alafu wale watu ambao wana uchawi mkali sana, unakaa mlimani mbali ili hasira zikipanda mpaka afike kule zimepungua, anafanya nini? Tuna mlima mmoja mpaka leo upo, ukiweza unaweza ukaenda kufanya utalii kule, mpaka leo upo, unaitwa Malameni. Ni eneo pekee ambalo lilikuwa linafanyiwa laana. Yaani mtu akiwa ameiba, alafu kwa mfano umeibiwa vitu vyako, unatakiwa utangaze. Sisi pamoja na watu wa huku Meru nadhani wana hicho kitu, wanasema ni kuvunja chungu. Kwa hiyo ukifika pale kuna maneno yanatamkwa, wanatoa kafara, wanavunja chungu. Wakivunja chungu, wale watu walioiba, jinsi ulivyotamka inakuwa hivyo hivyo. Ilitokea wakati mimi nina akili timamu kabisa, ambapo mtu mmoja alitamka vibaya, akasema aliyekula mpunga wangu, kila aliyekula tumbo lake livimbe, hadi bata waliokula pumba. Nakumbuka serikali ya wilaya Same wakati huo mkuu wa wilaya akaja akapiga marufuku kabisa, akasema hii kitu kisitokee tena, watakaofanya hivi tutachukulia hatua. Alafu unaniambia serikali haiamini uchawi. Sasa wana masharti yake, wanakuambia ukienda kufanya kile kitu, wanakuuliza kwenye maisha yako hujawahi kuiba? Maana kama ilitokea uliwahi, na wewe inafanya nini? Itapiga tu. Yaani ili utende ile lazima mikono yako iwe. Tena wanauliza, uliza kwa watu wako kwanza, hakuna aliyeshiriki hapa. Imeuaua watu wengi sana. Sasa kuna mtu ananitazama, pastor, kwa una maana kwamba shetani anaweza akashughulikia mambo kama hayo? Nakwambia hivi, shetani ana territory zake, maeneo yake. Na katika maeneo yake, na yeye ni Mungu wa dunia hii. Sisi tuliompokea Yesu ndio hatukumbwi na hayo. Haleluya. Maana sisi ni wafuasi wa Mungu mkuu ambaye yuko juu ya yote. Haleluya. Juu ya yote na ndani ya yote. Sasa ukikengeuka na kuiendea miungu mingine, stop kidogo hapo, nisikilize tena, Mungu akusaidie hapa. Ninarudia hili, nimeongea nikiwa kule Ipagala, nikalirudia tena na tena nilipokuwa hapo kwenye hii baridi yetu hapo ndani ndani hapo Kilolo, narudia tena nikiwa hapa. Mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kutoka moyoni halogeki, hawezi kuuawa na wachawi. Sasa kuna watu wananitazama sasa, lakini mbona kuna watu tumewakuta kuna changamoto zinatokea na nini na nini, wameshambuliwa. Kuna vitu vifuatavyo, usije ukavichanganya kwenye kapu moja. Kuna kumilikiwa na nguvu za giza na kujeruhiwa na nguvu za giza. Ni vitu viwili tofauti, haifanani. Aliyempokea Yesu hawezi kumilikiwa na nguvu za giza, ila aweza kujeruhiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado? Bado. Majeraha ni jeraha tu, ni kamekugusa tu pap. Na kuna wengine wanapiga kelele wakati wameguswa na kajeraha tu, ameguswa tu pap, ay, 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 ay. Malaika anakutazama anasema, ungejua bomu lilikuwa linaelekea kichwani tukazuia. Ila umeguswa tu hapa, acha kelele. Jana wakati nahubiri, wale ambao mmeona live nikiwa pale Dodoma kwetu, katikati ya hubiri tulishtushwa na kitu, mtoto akapiga kelele. Na mimi na watoto dam dam. Nilishindwa kuvumilia, ikabidi niangalie kuna nini. Yule mtoto na kelele yote, watu wanaenda pale kusaidia na nini, kuangalia panzi.
Sasa sisi ambao tumeishi vijijini, hao panzi tulikuwa tunakamata na kuchoma tunakula. Lakini watoto wa magari ya manjano wao, hata wa kwangu nyumbani, msione nasema mimbarani hapa. Mimi wa kwangu nyumbani siku moja nilikuta wanakimbia panzi, nikaenda nikamkamata panzi. Nikamwambia namleta hapa, mtamshika leo. Hey, nikamwambia mtashika. Tena naanza na wewe Dani kabisa, nikamwambia ashika. Ona haya, amekuuma popote? Hapana. Ulikuwa unakimbia wapi? Mungu anatuepushia mengi. Biblia inasema mnalindwa. Mgogoro uko hapa tu. Tahadhari. Mtoto wa Mungu ukaamua kujipeleka kwa miungu mingine, umekengeuka. Hapo ndipo kosa linapoanzia. Na baadhi wanasema, mchungaji, msiseme mimbarani haya mambo kwa sababu watu walioko ndani ambao wanawasikiliza wameshampokea Yesu Kristo tayari, hawana mambo hayo. Na mimi nasema ni uongo mkubwa. Wako ndani ya kanisa la Mungu lakini bado wanakwenda kupiga ramli. Tunao bado. Lazima waambiwe kwamba hii ni kukengeuka na inaleta laana kwako, hii haina baraka kwako hii. Lakini mchungaji, unajua mambo hayaendi, kila kitu hakiendi, ndio maana nimeamua kwenda huko na mimi nikatafute msaada. Sikiliza, shetani hata kama akukumbatie akupige busu, lengo lake ni kwamba akuue. Ndio target yake. Hana rafiki hata siku moja. Rafiki yetu ni Yesu Kristo peke yake. Unabebesha nini watoto wako? Unabebesha nini familia yako? Unajua kwamba unachokifanya leo kinaweza kuleta madhara hadi kwa vitukuu. Kuna baadhi ya watu wako hapa leo, pamoja na kumpokea Kristo, lakini kuna mateso bado unayapitia, kuna majeraha bado unayapitia, kuna unafuatiliwa bado, na inakubidi utumie mamlaka uliopewa kustopisha nguvu zinazokufuatilia kwa mujibu wa neno la Mungu. Haleluya. Sema utaweka baraka katika mlima huu na laana utaiweka Ebali, lakini Gerizimu itakuwa ni baraka. Uchaguzi wako una matokeo kwa kizazi kijacho. Zaburi 102 fungu la 18. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Ili fungu tukilisoma tunachukulia habari ya kuandikwa kwenye maandishi, lakini nitakuonyesha jinsi ambavyo kila nikisoma Biblia ninakuta wanasayansi ambao wanasema tumegundua hiki. Laiti wangelisoma Biblia, kila kitu kipo kwenye Biblia, na leo mtaona baadhi yake. Tuna madaktari wako hapa na mmoja wapo yuko hapa. DNA yako, hiyo DNA, hivi ndio tunaita kinasaba, eh? Kinasaba kinabeba taarifa kutoka kwa wazazi wangapi? Wawili. Sasa angalia jinsi inavyokwenda. Kama ni kwa wazazi wawili, imetoa kwa wazazi wale wengine, inaendelea kusafirisha hizo taarifa, zinasafiri, zinasafiri. Kitu ambacho kimenishangaza sana, kuna vitu ambavyo mimi ni mwanasaikolojia kwa taaluma, kwa hiyo huko ninakoelekea ni sehemu ya kwangu, ile nyingine ni ya dokta yule pale. Kuna vitu naviita trauma, au ni kama vile matukio ya kutisha yaliyotokea. Imeonekana wazazi waliokumbwa na matukio ya Wayahudi kuteswa wakati ule wa Hitler, Adolf Hitler, mababu zao, trauma za babu zimeonekana kwa watoto na wajukuu waliokuja kuzaliwa baadaye. Yaani anafanyiwa assessment ya kisaikolojia, wanamuona ni mtu ambaye alikumbana na tukio la kutisha sana. Wakijaribu kutrace kwenye familia yao, yule mtoto hajakumbana na tukio la kutisha hata kidogo, lakini dalili zote katika ubongo wake, katika response ya homoni zake ni sawa na mtu aliyekutana na tukio la kutisha sana. Ikabidi wafanye utafiti, wakagundua wote waliowagundua wana hiyo hali, babu zao walikuwepo wakati wakiuawa wenzao, waliona kwa macho. Trauma inaweza ikarithishwa. Vivyo hivyo hata furaha inarithishwa pia. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine jifunze kukabiliana na mambo kwa ujasiri, maana utahamisha ule ujasiri kwenda kwa wajukuu zako. Imenishangaza sana kwamba kuna baadhi yenu kuna wadudu mnaowaogopa ambao hata hawajawahi kuwagusa, lakini DNA ina memory. Bibi yako alikuwa anaogopa mjusi. Kwa hata na wewe ukiulizwa hivi imekuwa kwaje, sasa na mimi tunajikuta naogopa mjusi. Hata sielewi sababu ni nini. Sikia maneno haya. Kuna bwana mmoja ambaye namsema sana, mnamfahamu, anaitwa Gehazi. Wafalme wa Pili 5 fungu la 20 mpaka la 26 mpaka 27. Ukifika hapo sema amina.
Bado. Jamani, ili tuwahiwahi kidogo, nenda yaliyomo pale chap chap. Wafalme wa Pili sura ya ngapi nimesema? Sura ya 5. Sikia fungu la 20, sikiliza vizuri. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu alimwachilia huyo Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Jamaa alikuwa anajua fursa. Huyu ni mzee wa dili huyu. Mtu wa dili huyu. 21. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini ya mlaki akasema, je, ni amani? 22. Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraim vijana wawili wa wana manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. 24. Nimeenda 24 sasa. Naye alipofika kilimani alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. 25. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. 26. Akamwambia, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? 27. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Simple. Nitazame. Ametoka mtu jemadari kutoka nchi ya Washami. Wakati huo Washami ni kama Marekani. Yaani sana mimi hapa Pastor Mbaga nikute Rais Samia ananiandikia waraka. Anasema kuna mtu ametoka huko Marekani ametumwa na Joe na babu. Ameambiwa kwamba akifika kwako ukimwombea atapona. Alafu mimi nione hii barua imetokea kwa rais na yule mtu anakuja, ukimtazama unaambiwa huyu ni colonel, lieutenant colonel au major general wa jeshi la Marekani. Kwanza ukiona magari tu yaliyomsindikiza yenyewe sema kweli kweli hapa. Sasa Elisha alikuwa mbabe. Mnitazame vizuri. Watu wa Mungu hapa pia wanachanganya mafaili. Yaani hao watumishi wa Mungu hawafanani. Kwa ukitaka kwamba Ikubilo awe kama Ndaturu unakosea. Maana kila mmoja amepewa cha kwake na havifanani kabisa. Ndiyo maana Elisha, mimi kiukweli ukiniuliza nani unampenda katika kuiga maisha yake kati ya Elisha na Elia, nitakwambia Elisha. Mimi Elisha ndiye hero wangu. Elia ni mtu wa Mungu kabisa, lakini sikubali maisha yake. Kwanza alikuwa anaishi ana nguo hii. Yaani hata akikatiza mahali watoto wakiulizwa wakisema tumemuona babu mmoja mwenye kipara amepita, anaulizwa amevaaje, anasema mshipi wa ngamia na nguo ya ngozi. Sasa Elia Mtishbi huyo. Yaani unavaa koti mpaka watu wanakukariri Mbaga huyo. Ndio maana hii ndume ilivyokuja kushika madaraka sasa Elisha, nataka uone ubongo wake ulivyo smart kweli kweli. Alivyoitwa ilibidi aitwe kwa ishara ya ajabu sana, na akakubali, akamfuata. Alipoambiwa sasa ninaondoka, omba chochote, akamtazama yule jamaa. Ingekuwa unaambiwa omba chochote, ungesema gari baba, gari. Yaani nikapata tu gari. Hata mimi unavyoniona hapa kuna magari yangu nayapenda. Yaani hayo ukaniambia Pastor Mbaga, hebu nakupa katika haya mawili, nipe la kwanza kabisa, nitakwambia Land Rover Defender ndio namba, lakini kuna lingine la pili, siri yangu ya moyoni. Sasa jamaa akamtazama Elia maisha yake akasema, kwa kweli nimeitwa kutumika katika utumishi wa Injili, lakini mi naomba nipate roho yako mara mbili. Sasa hii neno mara mbili huwa watu wanalikimbilia haraka sana, ni mara mbili. Ili ujue maana ya roho yako mara mbili. Mpaka Elia akamwambia umeomba jambo kubwa.
Maana yake ni nini? Zamani wakati wazee wanakufa, wanaacha wosia kwenye Torati, walikuwa wanagawa mali zao, ila mzaliwa wa kwanza katika familia alikuwa anapewa double portion. Yaani wengine wote wakipewa moja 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 moja, akija mzaliwa wa kwanza anapewa mara. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye kichwa, anaachiwa mji kuutunza. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watu wenye shida ndogo ndogo za ada, sijui za nini, watakuja kumuomba. Kwa hiyo anapewa double portion. Kwa hiyo alivyoangalia maisha ya huyu jamaa akasema, ni mtu wa Mungu lakini hela hana. Haya maisha mimi hapana. Sasa sema mimi unipe roho iliyoko kwako mara ngapi? Mara mbili. Akaambia hiki kitu ni kikubwa ulichokiomba, na ili ukipate lazima kuna gharama ya kulipia. Na mimi nawaambia ni vijana wote, mafanikio unayoyapata kiurahisi hayana thamani. Ili mafanikio yawe na thamani lazima upambane. Jamaa akapewa kazi ya kwanza, sema wewe lazima tukupime, na Mungu lazima kuingize kwenye mazoezi kwamba umehitaji nikupe umiliki kampuni. Kabla ya kumilikishwa kampuni kuna zoezi lazima ulipitie kwanza hapa ili uweze kuwa imara. Nitakupitisha kwenye hizi shilingi ndogo ndogo, unaweza kuzimudu na kuzitumia vizuri, au ulipoanza kuona tu milioni 10, yani maisha yako yote akaunti yako inasoma 60,000, songesha ghafla pap milioni 10. Sasa ay, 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 ay. Unabadilisha wanawake kama Mungu anasema Ngoja nikuanzishe kidogo kidogo, maana hapana hujafika level ninayotaka. Wakati anaenda anafuatana ili ujue mgogoro na Gehazi, kwa nini jamaa ana hasira sana. Akatembea akaambiwa, unajua bwana wako atatwaliwa? Huyo ni Elisha huyo. Akasema ndio najua. Lakini hiyo inawahusu nini? Maana yake ni nini? Unapofocus kwenye mafanikio ambayo Mungu amekuita, usisikilize kelele za watu. Unapoanza kutembea kuelekea kwenye mwishilio wako ambako Mungu amekuchagua, ni lazima ukumbane na wakatisha tamaa. Unataka kuanzisha shule? Haya, kama unataka kutupa hela jaribu. Jaribu. Competition ni kubwa. Akaenda akutana na wengine tena, wana wa manabii wanaojua kutabiri kabisa. Anasema unajua bwana wako anatwaliwa leo? Anasema najua, haiwahusu. Mwisho kabisa Elia akagundua kajamaa ni kang'ang'anizi, akakanafaa. Akafika mahali wakatenganishwa, akamwambia sasa sharti moja tu, uhakikishe ukiniona nikitwaliwa. Kumbuka hajaambiwa saa wala siku, sharti unione. Ukisikia nampenda Elisha, nampenda kutoka moyoni maisha yake. Alikuwa mtu tough ambaye akiamua kitu chake kinatokeza. Wamesimama hapo, hata usingizi uje inabidi uweke vijiti hapo ili uone. Alivyotwaliwa tu pop, akamuona, akaanza kulia, Bwana wangu, Bwana wangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Anapaa huyo, anamuona yeye, anaendelea kuangalia, hajui roho itashuka shukaje. Kufika hapo juu hapo, jana nilikuwa nafundisha hilo somo kwamba kila roho ina mlango wake. Nimesemaje? Kwa Samsoni mlango wake ulikuwa ni nini? Kwa Elia mlango wake ulikuwa panda hapo juu. Huenda malaika anamwambia, wewe unajua unaenda mbinguni, makoti ya nini huko? Huenda naye anasema, ah, kweli nimwachie bwana mdogo. Akalivua akaachia. Jamaa alivyoliona tu akajua ile roho imekuja mara ngapi? Mara mbili. Unaposhushiwa Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima ukutane na kikwazo. Kama hunielewi kamuulize Samsoni. Alivyoenda tu kuchimba dawa na kikwazo hakijui unaenda wapi. Kufika pale simba, Roho wa Mungu akamshukia. Ukitaka ujue kwamba kila tatizo ambalo liko mbele yako kuna neema yake, hutakimbia matatizo, ila utaomba neema ya kuyashinda matatizo. Kawe sema tu, yuko wapi Mungu wa Eliya? Pup. Maji yakagawanyika, jamaa akapita. Kufika mbele kuna vijana wanatoka hapo. Jamaa alikuwa na upara, wakaanza kumtania kipara chake. Paa we mwenye upaa. Unajua maana yake ilikuwa ni nini? Tulikuambia mwenzako anafanya nini? Na we paa basi. Kawatazama jamaa hawajui nina roho ya Eliya mara ngapi. Si mnakumbuka aliagiza kitu gani kikaja? Dubu. Huyu ndiye mtu ambaye yuko na Gehazi. Hata Gehazi hashtuki. Yaani unakaa na mpakwa mafuta wa Bwana mwenye nguvu za kiroho, lakini unaambulia ukoma. Ni akili hiyo. Wenzako wanaambulia baraka, unaambulia laana. Na siku ile wakati anakuja yule bwana na majeshi yake yote mpaka anafika pale, ili ujue kwamba Elisha alikuwa ni wa namna yake, hakutoka hata kumsalimia. Watu wanasema lakini mbona ni kama ubabe fulani. Ni ubabe ndio, lakini alikuwa anahitaji utukufu ubaki kuwa wa Mungu. Usiondoke na picha yangu, ondoka na picha ya Mungu wa Israeli. Anasema Gehazi njoo. Gehazi akaja. Anasema bwana, huyu mgeni amekuja. Gehazi kwa tabia ya kisaikolojia ninayomsoma mimi, alikuwa ni mtu mwenye maneno mengi sana. Yaani unaweza ukamuuliza ulikuta ua pale kwenye mimbari? Anakwambia nilikuta ua pale kabisa, lakini artificial, China. Wakati yote hayo hujamwambia. Kwa hiyo ndio maana anaulizwa Gehazi vipi, asema amekuja na magari na kila kitu. Mzee, twende ukamwombea pone. Anasema sasa nenda ukamwambie aende Yordani akaoge mara 7. Ukikuta mpaka Naamani anakataa, kulikuwa na lugha chafu ya Gehazi. Unavyowasilisha ujumbe inategemea utapokelewa au huenda Gehazi anaenda huyo pa. Mzee amesema ukaoge. Hamsikii Naamani anasema kwani hakuna mito ya kuogea huko kwetu? Unajua hoja haikuwa kujichovya, angesema tu amesema ukajichovye. Haina uhusiano na kuoga, ni kujichovya. Sasa nenda ukajichovye. Lakini kajamaa kalikuja tu. Mzee amesema ukaoge. Ndio maana akasirika, akasema naondoka. Akataja na mito yao kabisa. Kuna mto fulani, kuna mto fulani, kuna mto fulani. Yaani mimi nije nakuja kuogea Israeli kwa watu ambao wako chini yetu. Watumwa wake akamwambia mzee, tafadhali, tafadhali, chonde chonde. Angekuambia utende jambo kubwa, je, usingetenda? Sasa ningetenda. Nenda tu. Na huenda mmoja ndiye akambana Gehazi. Mzee amesema akaoge au anasemaje? Yaani aingie kwenye maji ndani atoke mara 7. Akaenda akapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, akitoka ngozi kama ya mtoto mdogo. Anatetemeka kwa muujiza aliyouona. Anaenda anamwambia nataka nimuone huyu mtu na zawadi za kumpa. Elia alijua wakati, Elisha alijua wakati wa kupokea zawadi na wakati ambao sio wa kupokea. Akamwambia aende, maana nikiruhusu sasa hivi hapa ili niweze kuzipokea, ataichukulia huduma kwamba ni ya malipo. Kwa hiyo ataanza kuona kama vile ameilipia, ataondoka na kiburi. Mungu wetu japokuwa wametuteka nyara hawa, japokuwa kuna watoto wetu wako kwao kama watumwa, haina maana Mungu wetu ameshindwa. Bado tuna Mungu mwenye nguvu. Aende hivyo hivyo, hatuna shida na hela zake. Gehazi huko anasema, du, huyu mzee kwa kweli haisemi, sijawahi kuona wazee wa namna hii. Mzigo wote wa punda na mavazi unaacha. Hii haiwezekani. Akamwahi. Kimbia haraka sana. Anakimbia na mwai, anamwambia, wakati tu umeondoka mzee wangu ametembelewa na wana wa manabii. Kwa hiyo kuna hela zinatakiwa. Jamaa akasema wala sio hela tu, nitampa na mavazi na nini, akaongeza na vingine. Sasa ujue Gehazi ni mjanja. Siku zote matapeli ni wajanja. Wangelitumia hiyo akili kwenye maendeleo, maskini ungeisha. Ngoja uone ujanja wake. Ulishausoma ile anakuambia tu. Biblia inasema alipofika kilimani akawaacha wale watu waende zao. Yaani maana yake ni nini? Ishia hapa mzee asije akawaona. Yaani mzee akiona hapa si kwenye kilima hapa upande ule mzee haoni. Halo, nawashukuru sana kwa msaada wenu.
Mungu awabariki sana. Naomba mrudi ili mimi niendelee na safari. Alafu ni mjanja kweli, kufika pale Biblia inasema akachukua vile vitu vyote akaingiza kwenye nyumba, akafunga, akarudi, akaenda mbele za Elisha kumtumikia. Pup. Ila anafika akamwambia, ulikuwa wapi sasa? Hapa hapa. Elisha kana kwamba anataka kumwambia hivi, tumeishi wote siku zote, hata hujaelewa mimi ni nani? Hujui kwamba unaweza ukaondoka alafu moyo wangu mimi ukaenda na wewe, ila mwili wangu uko hapa. Ogopa mtu ambaye unaweza ukaondoka alafu moyo wake unakufuata. Hey. Ogopa kabisa. Alafu ili umdhibitishie kwamba kabisa moyo wangu ulikuwa na wewe, niliona kila kitu. Anasema kumbuka wale watu walivyosimama kwenye gari na yule mtu akashuka kwenye gari akakupatia vitu. Kajamaa kakanyamaza kimya, maana kila kitu kinajulikana. Alafu anamuuliza, huu ndio wakati wa kupokea vitu? Nataka usikie. Na hiki watu wengi sana hawajui. Sadaka inabeba mizigo ya mtoaji. Ndio maana akasema, angesema tu basi umelaaniwa, ila akasema tazama ukoma wa Naamani. Yaani ule mzigo wote wa Naamani. Huwa anawaambia mashemasi, hata kama uone kuna bahasha kubwa kiasi gani, usiingie majaribuni. Huwezi kujua mtoaji ameachia mzigo gani. Unaweza ukashangaa kuna mtu pale kwenye ile sadaka ana agano lake na Mungu. Akaambia Mungu, ninakushukuru na leo naweka agano na wewe. Tazama katika sadaka ya shilingi 200,000 naiweka hapa. Hili ni agano kati ya mimi na wewe, ya kwamba ukabariki mashamba yangu, unitoe katika umaskini. Wewe ukicheki 200,000 hata wameona hawajaona. Tuchukulie ni shemasi wa kike. Si mnaelewa? Mwisho unashangaa mbona maisha yangu vitu haviendi? Kumbe kuna kamzigo umebeba. Twendeni tuone zaidi ya hapo sasa. Anasema wewe utakuwa na ukoma, wewe na wazao. Niwaulizeni swali. Wajukuu wa Gehazi walichukua vile vitu? Aliyechukua ni nani? Gehazi. Lakini hicho kitu kimeenda. Katika makambi haya tutafikia kiwango ambapo utaona kibiblia na roho ya unabii namna ya kuvunja vitu vinavyokufuatilia ambapo hukuhusika wewe. Utaona ushahidi. Wale ambao mnafuatilia mpaka SDA Bible Commentary yote nitakuwekea hapa hadharani, uone kile ambacho kinasemwa juu ya matokeo ya mambo waliofanya babu zetu. Hizo ni kanuni za kifalme. Gehazi, Eli na uzao wake. Mnamfahamu Eli? Jamani, mnijibu, mnamfahamu Eli? Hebu kidogo niwaulizeni swali. Hamjawahi kugundua kwamba kuna watu, natoa tu mfano, kwenye familia zao unaweza ukashangaa kila anayejaribu kutokeza kielimu hafiki popote. Yaani kuna wengine unakuta anapanda anapanda, ile akifika sehemu anasema na kwetu amejitokeza mtu ambaye kidogo uchumi yuko vizuri, ile tu anaanza kushangilia. Mnavutwa wote, mnafanana, mko pale pale. Nikutana na mwingine anasema, Pastor, sisi watoto wa kiume, mtoto wa pili lazima afe kama ni wa kiume. Hasa wakati huo tunakutana naye ndipo amezaa mtoto wa kiume wa pili, na kameanza kupata ugonjwa inanyonga tumbo, tumbo linanyonga tu, kanahangaika kanahangaika. Sasa mambo yamekuwa magumu. Nilikuwa niko Manzese pale, ndipo anakuja sema, mchungaji, watoto wa kiume wa pili. Sasa kwa nini umekuja? Anasema nilisikia tena kuna mwingine yeye watoto wake walikuwa ni wa kwanza, akaja hapa mkaomba ikaisha. Sasa na huyu wa kwangu nimemleta mtoto anahangaika. Nikamuuliza daktari amesemaje? Anasema wamemulika humo ndani hakuna chochote. Akashika watoto hivi, ukiangalia tumbo unaona kabisa. Nilikuwa na madaktari mle ndani, nikamuita mmoja, nikamwambia bwana, hebu angalia. Akasema pastor, hiki kitu ukitazama mzunguko wake ni utumbo kabisa huu. Sasa inakuwaje? Sema hapana, aje hospitali kesho. Akaenda. Nao wakacheki. Baadaye daktari ni mzee wa kanisa kama huyo hapa. Akanipiga sema, pastor, nikwambie hii ni ya kiroho zaidi.
Hii ni ya kiroho zaidi. Nashukuru Mungu. Mungu hatendi muujiza kwa show off. Mungu anatenda muujiza kwa ajili ya kuokoa roho. Huyu mama baada ya mtoto wake kufunguliwa akapona, akafikia umri wa form 2 kama sijakosea. Wakati huo nilikuwa nimeshatoka Manzese tayari. Siku moja nakutana naye Dodoma, amekuja kwenye vikao vya bunge. Anaambia mchungaji, una habari familia yangu karibia wote aliyebakia ni mmoja tu ambaye hajabatizwa. Nikamwambia kwa nini? Anasema lile tukio. Walikuwa wanasubiria kwamba kanakufa, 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 kanakufa. Wanashangaa hako kanaumwa, mpaka sema kataondoka. Hiyo jamani tusubirie kesho. Kameinuka hako tena. Sasa ni kitu gani hiki? Akamwambia ni Mungu wa Israeli. Sasa Eli alichanganya mafaili. Watoto wake walikuwa nao pia ni makuhani. Sasa wale jamaa walikuwa na tabia chafu sana, ngumu. Wakati sadaka inatolewa kwa ajili ya kwenda kwenye kafara ya Mungu ya kawaida, wale watumishi walikuwa wamebeba ile mboga ya kafara. Jamaa wanawahi, asema nipe nyama hiyo. Makuhani hao, nipe hiyo. Mtu akichelewa kidogo anachukua uma. Mungu anaona tu yale matukio yote. Lakini isitoshe wakija wanawake wazuri pale kwa ajili ya kafara, akitazama kuja kutoa kafara, na maanisha kuja kutoa kafara pale na sadaka zao, wanawatazama, anamwambia huyu mtumishi mdogo, niitie yule. Mungu anaona. Na Mungu anataja matukio, anasema kana kwamba hawakuniheshimu wakazini na wanawake hawa ndani ya hekalu langu. Mungu anasema yote nayaona haya. Akatuma mtu kaambia Eli, watoto wako unajua wanachokifanya? Badala ya kusimama kama baba anayesema huu ni uchafu mnaofanya na sitawaruhusu kanyaga tena hapo, anawaita tena. Watu wanasema mnafanya vitu visivyo sawa, muache. Mungu akamuita Samueli akamwambia nenda ukamwambia huyu mzee nimembeba sana, ila kwa hiki ambacho kinaendelea sio. Sasa sikiliza matokeo yake. Samueli wa kwanza 2:27. Sikiliza ya maneno 27 mpaka 31. Nitakuonyesha kisayansi inavyothibitisha hili. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? 28. Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele yangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Yaani kwa lugha nyingine, kama ni nyama za kula nilishawapa mle. Yaani haitoshi, unachukua mpaka za kwangu tena. 28. Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele yangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote. Dhabihu ngapi jamani? Zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto. 29. Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukiwaheshimu wanao, hey, sikia hiyo. Ukiwaheshimu nani? Wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Fungu la 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, nao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si. 31. Angalia, siku zinakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Nakaribia kumaliza. Kumbe kuwa na wazee nyumbani ni baraka. Ukiona kwenu hakuna mzee, kuna mgogoro. Ndio maana sasa hivi hata hatujui neno kitukuu ni nini, kwa sababu vitukuu na vilembwe ni misamiati inayopotea, na vilembwekezi inapotea.
Kumbe maisha marefu ni baraka. Tutaendelea vizuri mchana, tunaanza kwenda kwa kina. Kwa uchache sikia afuatayo. Nami nitakata kitu gani kimesemwa hapo? Mkono. Sayansi ina prove hii. Njoo, sikiliza vizuri. Kwenye DNA yako kuna kitu, DNA yako ipo katika umbo kama, tuko sawa eh? Tuchukulie S alafu na S tena imefanya nini? Imeingia. Tunatumia tu lugha rahisi. Sasa kila wakati hapo katika DNA yako inapokutanikia kule mbele kule, ina maana kama hii S yetu tukikata hapo katikati hapo, sio pale inapounganikia, tukikata kwa mbele tunakuwa na kama mikono mingapi? Miwili. Tuko sawa sawa? Tuunganishe Biblia na biolojia. Mbele ya hii mikono miwili kuna vitu vinaitwa telomere ziko hapo. Hivi ndio vinavyotuambia kwamba unazeeka au huzeeki. Ni kama vile mtu amechukua kamba za viatu, gidam. Ile gidam yako kule mbele kule, si kuna kitu kimeifungia pale mbele ili iweze kuingia vizuri kwenye kiatu chako pale. Sasa ile gidam, kile kitu kinachofunga ndiyo telomere iko hapo. Ikiachilia ina maana kwamba inachambuka ile gidam au kamba ya viatu. Na sisi katika telomere yetu jinsi ilivyo, DNA yetu inapochambuka pale mbele, ile telomere ikiachia tu inachambuka, na ikichambuka unazeeka. Ina maana kama tukijua kuifunga isichambuke, tunafika miaka 900. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Hujawahi kukutana na mtu ambaye ukimtazama hivi unamuuliza una miaka mingapi, anakutajia miaka yake. Sasa, mbona uso wake na miaka yake havi? Yaani ana miaka 30 lakini kama ana miaka 50. Tukimcheki telomere yake itakuwa imeanza kuchambuka tayari. Mimi nimemwona mwanamama mmoja ambaye umri wake ukimtazama ni miaka 30. Lakini umri wake wa kuzaliwa ana miaka 69, anaingia 70 mwaka huu. Akikutana na hawa vijana wabovu anajikuta anamwambia, unajua mimi namzaa mama yako wewe. Wanasayansi wameprove kabisa hivi, ni research kubwa inaendelea Harvard. Hii imeendelea karibia maeneo mengi huko. Na isoma karibia kila siku. Nimenunua vitabu vitatu vinavyohusu tu hii genetic codes, namna ya kureverse. Unaweza ukarudisha kabisa kabisa ukawa kijana kabisa kabisa kabisa, ukijua ni nini kinabomoa hiyo telomere ambayo Mungu ameitaja hapo. Kumbe wakisema tumegundua, Mungu anasema nilishamwambia Eli kwamba ili ni wapunguze wasifikie uzee, huwa nakata mikono. Wao wakajua ni mikono hii, kumbe anaongea DNA. Haleluya. Sikia sayansi ya haraka haraka ya Harvard, nikusomee kwa haraka. Telomere ni sehemu ya mwisho ya chromosome katika seli ya viumbe vyenye nyuklia. Telomere hufanya kama kinga ya chromosomes kwa kuzuia uharibifu na mchanganyiko wa chromosomes, na kwa hivyo ni muhimu kwa kudumisha udhabiti wa DNA. Kufupika kwa telomere mara nyingi kunahusishwa na kuzeeka na kukomaa kwa seli. Telomere ni vifuniko vya kinga vilivyo mwishoni mwa chromosomes ambayo hulinda DNA yetu wakati wa mgawanyiko wa seli. Kila wakati seli inapogawanyika, telomere hupungua kwa kiasi kidogo. Kadri telomere zinavyofupika, zinapofikia urefu fulani muhimu ambapo seli haiwezi kugawanyika tena, hali hii husababisha kuzeeka kwa seli au kukomaa. Kwa hiyo ndio maana ngozi inaanza kufanya nini? Kukunjamana. Kazi yake kubwa ni hulinda miisho chromosomes dhidi ya uharibifu. Nimesoma tu kwa haraka, sitaki kwenda kwa kina, lakini kwa haraka vitu vinavyochangia kachambuke haraka ili uzeeke haraka. Namba 1, msongo. Namba 2, kukaa tu bila kufanya kazi. Umekaa tu. Yaani ile ukikaa tu, mwili unapeleka taarifa kwamba hana kazi duniani, aondoke akapumzike huko kwenye kaburi. Kwamba kama hazalishi basi naye akaliwe na funza.
Kwa hiyo akisha angalau una move move, unatembea, unafanya hivi ili uwe active. Lakini kingine ambacho kinachangia sana, ambacho ni mikakati kabisa, sio ya kukosea, ni mikakati kabisa ya kundi fulani la watu ili kututoa hizo telomere ili tuweze kuisha haraka duniani, ni vyakula vinavyotunzwa kwa vitunzio vya kiwandani. Yaani chochote kinachomfanya mdudu asile kile chakula kinakuua wewe. Nikija kwa dada zangu ndio nao wahurumia kuliko wote. Hivyo vitu mnavyopaka paka vyote hivyo mnavyopaka hivyo vinaiondoa ile. Yaani ili bidhaa iweze kuuzika vizuri, haiwezekani akakutengenezea lotion au cream au dawa fulani ambayo ukiipaka kwenye ngozi yako, ngozi inakuwa nyororo na iliyonyooka. Lazima akutengenezee mazingira ambayo ukipaka ikinyooka, siku ukiacha inakunjika ili ukanunue tena. Lakini kilichonitisha zaidi wakati nasoma research ya Dr. David Ikri, nadhani kitu kama hicho, ni mtu wa Harvard, anasema moja ya vitu ambavyo amevikuta vinafungua sana telomere inachambuka tunazeeka haraka ni kukaanga vyakula. Nimesemaje hapo jamani? Labda Kisukuma. 33. Mtu wako ambaye sitamkatilia mbali kutoka madhabahu yangu atakuwa amenusurika ili nimpofushe macho yake, naye atakufa moyo na wazawa wako watauawa kikatili. Yaani anasema ikatokea kuna ambaye amevuka huo mtego wa telomere akawa mzee, atapata upofu naye atateseka. Umewahi kuishi maisha ambayo kila unachofanya wewe ni kilio, unateseka tu, umeandaa mwana mateso, unafanya hiki, mwisho anasema ng'ombe wa maskini afanye nini? Nakala moja ya Kiebrania inasema hivi: hivyo nitabakiza mzao wako mmoja hai, naye atanitumikia kama kuhani, lakini atakuwa kipofu na hatakuwa na tumaini lolote, na wazao wako wengine wote watauawa kikatili. Kiswahili cha kisasa kinasema yeyote atakayebakia katika jamaa yako atamwendea kuhani huyo na kumwomba kipande cha fedha au mkate na kumwambia, niweke na kuomba kwenye nafasi mojawapo ya ukuhani ili niweze angalau kupata kipande cha mkate. Yaani anafanya kazi vibarua. Mna habari, kuna watu niliona mmoja ambaye nikamwambia wewe mshukuru Mungu sana. Kijana mmoja nilimkuta Dar es Salaam, mama yake baba yake wanafanya kazi ya kuokota makopo, akafaulu kwenda sekondari, akaenda yuko form 1, nimekutana naye yuko form 2, akaniambia twende ukaone nyumbani kwetu Ubungo. Nikaenda nikakuta lundo la makopo na plastiki zimejaa hapo. Akaniambia hii ndio kazi ambayo inanisomesha. Nikauliza wale wazazi imekuwaje? Asema sisi ni wa maisha haya haya. Anasema tangu baba yangu alikuwa ni mlinzi wa viwanja vya watu. Sijui unanielewa eh? Kwamba halo na kiwanja changu kiko sehemu fulani wasije wakavamia, naomba ufanye nini? Ukasema tukazaliwa humo. Tulipozaliwa humo, asema tukaenda hivyo, na mimi hivyo hivyo nimeenda sasa ndio nimewazaa hawa. Kale ka kijana kako form 2 nadhani kama sijakosea. Nilikapendea mpaka nikaenda nyumbani kwake. Sababu ilikuwa ni hii. Akaniambia pastor, nimeamua kuivunja hii laana katika familia. Mimi natokeza, na anasema nimemuomba Mungu wazazi wangu wasife mpaka niwajengee nyumba. Usikubali. Kwa haraka sana nikutajia yafuatayo. Ibrahim alitoa zaka alipokutana na Melkizedek. Waebrania inataja kwamba wakati anatoa, Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Matokeo ya zaka yakampata. Haleluya. Haleluya. Unabebesha nini kizazi kinachofuata baada yako? Njoo mwangalie Daudi. Mungu alimpenda Daudi kiasi kwamba akasema hakika yake na kuapia hutakosa mtu kwenye kiti cha enzi. Watoto wa Daudi walikuja kufanya madudu, akafanya madudu, baadhi wanatolewa, wanafanya madudu wanatolewa. Mpaka siku moja Mungu akasema sasa nararua ufalme na utoa kabisa kabisa kwa Daudi, natoa nampa mtu mwingine. Mungu hajafanya hivyo, akasema lakini kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu ninaacha kabila moja. Wengine mko hapa mnapata baraka, mnatembelea migongo ya babu zenu na bibi zenu waliokuwa wakarimu. Ndio unashangaa kuna vitu vyema vinakufuata. DNA, kumbukumbu katika ulimwengu wa kiroho imewekwa juu ya yule bibi yako ambaye alikuwa anakaribisha watu, Aliwaosha miguu watakatifu wa Mungu. Kumbukumbu inawekwa ya yule bibi yako ambaye wakati anapewa pesa ya matumizi na watoto wake alikuwa anatoa zaka, sio kwa sababu anaogopa chochote, anajua kuna uhusiano wake na uhai wake na Mungu wa mbinguni. Mungu anapoangalia kumbukumbu, akifungua kumbukumbu anasema yule bibi alitakiwa kulipwa. Ndipo anasema lakini hayupo tena, anasema yuko wapi wa ukoo wake, tukampe fadhili za babu yake. Haleluya. Walihitaji kuwamaliza watoto wa Jonathan wa upande wa Sauli. Daudi akauliza, hapana, msiende haraka, nina kiapo na Jonathan. Yuko wapi mtoto wa Jonathan hapa? Nimpe fadhili kwa ajili ya baba yake. Unabebesha nini familia yako? Jioni tunaanza kuchambua hilo, namna ya kuondokana na matokeo tuliyotoa kwa mababu. Tufanye nini tuondokane nayo? Tutaiangalia kwa kina, lakini chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Makambi haya siwe ni sehemu ya kuja kwenye makambi tumezoea. Makambi haya yawe ni sehemu ya kuchota baraka. Usiondoke na ukoma, ondoka na baraka. Makambi haya yawe ni sehemu ambayo ikiwa Mungu anashusha baraka kwa imani. Nisikilize kidogo hapa. Akishusha hapa, Mungu aulize katika huyu aliyeko bondeni, katika huyu anayeniangalia kwa YouTube, ambaye amekuja mbele zangu kwa ajili ya ukoo wake, wako wapi watu wa ukoo huu? Niwashushie baraka kule walipo. Mungu anaanza kutafuta, anakuta kuna mmoja yuko sekondari, ameshaanza kusumbuliwa asisome. Mungu anasema kwa ombi la mtu aliyeomba siku ile kwa imani, akiamini kwamba ninaweza kutenda hata kwa mtoto aliyeko Old Moshi Secondary School, High School, huko huko ninashusha baraka. Kuna mtu huko anafunguliwa kwa ajili ya ombi lako uliyeko hapa. Naomba usimame. Wafalme wa Pili 8:19 anasema, walakini Bwana hakupenda kuiharibu Yuda kwa ajili ya Daudi mtumishi wake, kama alivyomwahidia akisema kuwa atampa taa. Hey, atampa kitu gani? Taa, yeye na uzao wake siku zote. Bwana na akumulikie we na uzao wako. Bwana asikunyime taa. Kuna vitu vingine umefanya katika maisha, unaona kuna giza, biashara kuna giza, ndoa kuna giza, unakuta elimu kuna giza, ajira kuna giza. Bwana na akupe taa, na isiishie kwako tu. Nahitaji tukitoka kwenye haya makambi, sio kufunguliwa sisi tu familia zetu, lakini tukawaambie wenzetu habari za huyu Mungu wetu anayefungua familia. Fumba macho yako kwa dakika hizi chache, ndani ya moyo wako mwambie Bwana, takasa akili yangu ili haya masomo niyaelewe na kuyafanyia kazi. Na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, popote ulipo, ungana nasi katika maombi haya. Mungu hafungwi na umbali. Mungu hafungwi na umbali. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Baba Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya watu walioko hapa na ambao wanaangalia kwa njia ya YouTube. Tumeona Gehazi, tumeona Eli, lakini tumeona Ibrahimu aliyetoa zaka yake alipokutana na Melkizedek, ikaleta baraka hadi kwa Lawi. Tumeona Daudi kipenzi chako e Mungu, pamoja na wazao wake wengine walikengeuka, lakini bado ulimwachia taa. Ninakusihi yeyote anayefuatilia sasa, yeyote aliyeko hapa, ukamwonyeshe taa tunayoipata kupitia Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alifanya yote pale msalabani. Kazi yetu ni kupokea kwa imani. Lakini tutapokeaje kama hatujajua ni jinsi gani tuliingia shimoni? Unatufunulia mashimo haya sio ili tuhuzunike, ili tuweze kujua thamani ya neema uliyotupatia, Ya kwamba kumbe tuko katika mashimo, lakini tukimwamini Kristo tunatolewa katika mashimo haya. Naomba ukamtoe katika shimo mtoto wako hata kabla hatujaenda mbali. Tenda muujiza kama malimbuko ya kwanza ya makambi haya. Ikiwa yuko mtu ambaye hata leo hii anaposikiliza hapa, unakwenda kumfanya kuwa ushuhuda wa kwanza katika makambi haya, jambo ambalo lilikuwa limefungwa kwa muda mrefu, ambalo ameliombea kwa muda mrefu, leo akapokee simu, leo akapokee ujumbe, leo akapokee taarifa kabla ya jioni ya leo kufika, kabla hatujaanza somo la jioni, ukalete Mungu malimbuko ya kwanza ya watu kufunguliwa, ili kwa haya ya awali yakajenge imani ya kwamba mizigo mizito iliyoko mbele inakwenda kufunguliwa pia. Wakati umefumba macho yako, Bwana atakapokutendea kabla ya jioni ya leo, leta hiyo taarifa, ilete tukaishuhudia hapa mbele ya watu wote. Inawezekana uko hapa, inawezekana unaniangalia kwa njia ya television. Utatuma taarifa hiyo ili iwe ni chachu ya mwanzo wa miujiza mikuu. Bwana, zikomboe familia zetu. Bwana, zifungue familia zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.